Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, I hope upo vizuri. Asubuhi ya leo bwana Engineer Hersi Said amezungumza kidogo na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kilitokea jana, kuhusiana na kile ambacho alikifanya Djigui Diarra screen protector na athari zake, hatua zake, na kama uongozi nini ambacho umefikiria. Of course, ukija kuangalia jana Djigui Diarra alipaniki sana, sio kidogo sana, kwa juu ya tukio au matukio ambayo yalitokea hayakuwa ya kiungwana. Of course, watu wengi wanafurahi kwamba goli lilirudi la Mtibwa, lakini ukija kuangalia kabisa kilichokuja kutokea pale ni kwamba marefali walifanya uzembe sana, kwa sababu kona wakati inapigwa kuna mchezaji alikuwa anamsukuma Diarra, na wakati Diarra anasafiri kufuata ule mpira alisukumwa mpaka ndani ya nyavu, mpira ukafika unaingia. Sasa Diarra akawa anamkimbilia refa kumwelezea. Sasa inaonekana kwamba kama refa sijui alikuwa hamuelewi lugha au refa alifanya tu kumkazia Djigui Diarra. Pale pale ndipo ambapo alipopaniki na hasira zilikuja nyingi sana. Yes, kiasi ambacho aliona kwamba haiwezekani kabisa, na ndio maana screen protector Djigui Diarra kuna neno, kuna ujumbe aliutoa, kuna ujumbe ambao aliutoa akishare na mwandishi wa habari ambaye ni Nasla, akisema kwamba kama kweli mtaendelea kufuga haya madudu, of course mnachafua taswira ya ligi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyika sio vya kiungwana kabisa. Inaonekana kwamba timu fulani ipo upande fulani, yani mwamuzi fulani ipo upande fulani kwa tukio ambalo alikuwa amefanyiwa Djigui Diarra. Of course Diarra alipaniki sana kiasi ambacho aliyekuja kumtuliza alikuwa ni Engineer Hersi Said, ndiye ambaye alikuja kumtuliza. Wengine watu walishindwa kwa sababu Diarra alikuwa tayari amesha paniki kwa tukio ambalo alikuwa amefanyiwa. Sasa mpaka pale watu wakaanza kuuliza maswali kwamba ina maana Young Africans haina kocha wa viungo, haina technical, yani ina maana imeshindwa kabisa kumzuia huyu bwana mdogo, imekosa mtu kabisa wa kumzuia huyu bwana mdogo ambaye ni Djigui Diarra, mpaka Engineer Hersi anashuka kuja kumtuliza nani huyu Diarra, kwamba mpaka engineer ndo anashuka kuja kumtuliza. Lakini ikumbukwe kwamba kuna vitu ambavyo jana engineer alivigundua, akaja kugundua kwamba kuna fitna ambazo zinatengenezwa kwenye ligi yetu kuifanya Young Africans iweze kudondosha ubingwa msimu huu, kwa sababu ukiangalia takriban matukio kama manne mfululizo ambayo yalitokea, yote yalikuwa ya hovyo, yani yote yalikuwa ya hovyo. Tukio la kwanza kabisa lilikuwa ni tukio la Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas amekimbia, ameingia kwenye box na wachezaji watatu wote wakamtega miguuni, anaanguka, referee anasema twende. Yes, hiyo tuseme okay, sio sawa, labda atakuwa ni makosa ya kibinadamu ya kawaida. Lakini kuna tukio lingine ambalo mpaka sasa hivi najiuliza offside iko wapi? Pacome Zouzoua inapigwa pass na Allan Okello, Pacome anakimbilia mpira, beki anaenda kumkaba Pacome, Pacome ana feint, anapiga V inamkuta Emma Mengo, lakini unaambiwa offside. Jamani, sasa utakuja kugundua kwamba tayari kuna mkumbo fulani ambao tayari umeshatengenezwa Wa kuwateka wacheza marefa ili wamvue ubingwa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kuna matukio ambayo yanatokea that is not good, hayaleti afya kwenye mpira wetu. Ndio maana Diarra akasema mtakuwa mnang'ang'ania hivi vitu ambavyo mnavifanya, lakini kiukweli mnaharibu mpira, mnaharibu mpira vitu ambavyo mnavifanya. Yaani Diarra amejitoa kabisa, kama ni kufungiwa afungiwe, na kutokana na kifungu cha 104 kama sikosei, kinatoa hukumu kwamba mchezaji akionyesha utovu wa nidhamu hasa kwenye kuonesha ishara za matusi au kitu gani, anapaswa kufungiwa michezo mitatu na faini ya 500,000. Yes, ipo hivyo. Kwa hiyo Djigui Diarra kinaweza kikamlamba kwa namna hiyo, lakini of course